Watanzania ni sisi wote pamoja na dini zetu. Haiwezekana Tanzania rais, Tanzania serikali, Tanzania raia, Tanzania. Kwa hiyo wengine msitembee, wengine mtembee, wengine mwende makanisani, wengine miende misikitini. Ugonjwa huu hauchagui, hauchagui Mkristo wala Muislamu. Kwa hiyo mi ningependa kwa taifa letu kwa kweli, natoa pendekezo kama mzee, linaniuma kwamba wote wote tuzingatie maagizo na maelekezo ya serikali bila kujaribu kushindana na serikali kwa imani zetu. Dini si ushirikina, dini ni imani. Kwa Wakristo, kanisa liko ndani yangu, haliko kwenye jengo. Kwenye jengo ni mahali pa kukutana, tunaabudu. Na mimi napenda sana tuendelee kwenda kule kwenye makanisa, lakini katika hali hii ya sasa, mimi nadhani tusingekuwa na ubaguzi wa aina yoyote, tuzingatie maagizo sisi sote. Ugonjwa huu ukiuona, matokeo yake ni zaidi ya vita. Ni ugonjwa unaopiganisha wanadamu wote na uwezo wao. Unaona Marekani wana uwezo mkubwa, lakini tazama wanavyohangaika. Wachina walikuwa na uwezo mkubwa, tazama wanavyohangaika. Lakini tazama Warundi wana uwezo mdogo, Mungu bado anawalinda linda pale. Kwa hiyo nadhani viongozi wetu wangekuwa na mpango wa pamoja, mkakati wa kushughulika pamoja.